Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwepo katika studio hizi. Mimi ndiye mkurugenzi wa Vitalis Ujenzi, na kwa jina langu maarufu ndio hilo katika mitandao yote ya kijamii ikiwepo YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Yaani ukiandika Vitalis Ujenzi TV ndio unanipata katika hizo akaunti zangu. Tunashughulika sana na suala zima linalohusiana na ujenzi, lakini tutazungumza siku nyingine. Lakini upande mwingine pia ni pastor, mtumishi wa Mungu kwa nafasi ya kanisa pia, lakini hiyo tutazungumza siku nyingine. Wale ambao wanajifunza habari hata za ndoa wameona kwenye akaunti yangu, wamefuatilia, wameona, na nimekuwa na maswali mengi sababu nilikuwa nikifundisha hata habari ya changamoto za ndoa, vyanzo vya migogoro na matatizo. Leo tunaishi tuliache hilo, tutazungumza siku nyingine, lakini mimi nataka nikulete kidogo we mtazamaji wa video hii ambaye unatamani kujenga. Kwa sisi ambao tunafuatilia hata mambo ya maandiko matakatifu ya Mungu, na kitabu kile cha Luka Mtakatifu 19 kuanzia mstari ule wa 26 pale inazungumza kwa habari ya mtu anapotaka kujenga nyumba lazima afanye mahesabu. Ilikuwa imefundishwa kabisa automatically kwamba tu ni mambo ya roho, lakini katika mwili yanahusika kabisa. Na ni hivi, unapotaka kuanza ujenzi wa kujenga nyumba yako, iwe ndogo iwe kubwa, ni vyema ukatafuta watu kama sisi Vitalis Ujenzi, kwa sababu hapa nilipo mimi ninaanza ujenzi. Ninaposema ujenzi, kila mtu anakuambia mimi ni fundi, ni fundi, ni fundi, ni fundi, sawa. Lakini mimi ni fundi ambaye nina uhakika nimejitosheleza, ni fundi bora, si bora fundi. Nina uwezo wa kufika site na tukafanya site plan pamoja, kwa maana ya ushauri na mawazo, tukaingia pale tukajua nyumba itakuwa na ni urefu wa mita ngapi na upana wa mita ngapi, na kiwanja kina mita ngapi, urefu wake na upana wake, na nyumba ikiingia itabakiza nini kwenye eneo la kiwanja ambalo litakuwa ni la wazi la kufanya wewe kazi shughuli nyingine. Kuna vitu vidogo vidogo kwenye nyumba lazima uviwekee kipaumbele. Kwa mfano kuna choo ya nje kwa maana ya shughuli za kijamii zinapotokea katika familia, kwa maana kuna pia kuna sehemu kama za masipitenki haya ya vyoo, kwa maana kuna eneo la kuanikia nguo unapozifua. Kuna vitu vidogo vidogo vingi, upate garden kidogo, upate sehemu ya pavement. Lazima vitu vi design kwamba fence inapokuja kupita inakaaje, vitu kama hivyo. Kwa vyote hivi huwa navifanya, alafu nafanya pia makadirio ya hilo jengo kwamba kama unataka kwa awamu, kwamba kuanzia siku nyumba inasetiwa mpaka inapauliwa au mpaka inakabidhiwa inatumia shilingi ngapi, makadirio ambayo hata kama ni mtu mwingine unakuta yuko kwenye mpango fulani labda anataka kujenga, mwingine anakuambia bwana, mimi nataka nifanye nianze ujenzi, lakini na langu kidogo nataka nichukue mkopo. Sasa usije ukanikwamisha. Fundi mwingine unakuta fundi mwingine anasema mteja wangu kama bosi wangu kama tajiri wangu, nikinapomwambia gharama kubwa mapema ataogopa, bora nimwambie ni ndogo, baadaye hawezi kuiacha nyumba njiani. Huwa mimi nawaambiaga mafundi wenzangu ni huo ni upotofu wa elimu au ufahamu. Lazima mtu kama hiyo kitu ina gharama hata ya milioni 100, mpigie mahesabu, mkabidhi mahesabu yake. Kama hiyo ipo akupe kazi, kama haipo akusanye nguvu yake. Na hilo ni swala ambalo limekwamisha watu wengi. Unaona unatoka kufika mahali ukakuta nyumba imepigwa, imejengwa, imeisha, imepauliwa, mbao ziko juu, bati amekosa mteja. Sio uzembe wa mteja anayejengewa, bali fundi anayejengea ndio amekosa muongozo. Kitu kama hicho cha tumekutana navyo changamoto nyingi. Mwingine anamwambia hii hela inamaliza nyumba kuiseti, kuijenga mpaka kufika kuifunga lenta, lakini baada ya kuifunga lenta utasubiria bahati. Matokeo yake anakuja kuishia hata kufunga lenta hajafunga, hajajenga kozi za juu kama nyumba ya chini au kama ni gorofa, anakuta labda amefunga, ameshapiga slabu, amefika hapo amepiga slabu, ameweka nani ile nani first floor, unakuta ametandika labda mambao yake, marine board. Unakuta kwa mwisho unakuta hela ya nondo haipo au nondo kaweka simenti hamna hela ya ufundi. Ni unajua kuna mara nyingi watu kama wamekwamishwa na mafundi. Sasa mimi nikushauri, njoo Vitalis Ujenzi, utajuta. Utajuta. Tunatoa ushauri kabla ya ujenzi. Iko mimi mwenyewe ndio Vitalis Ujenzi. Kama unaona hata kuna matukio ya machache kwenye mitandao ya kijamii, unaona Vitalis Online TV, tunafanya matukio.
Tunarekodi matukio. Kwa hiyo Mungu akubariki kama unanielewa ndugu yangu. Sisi tuko tunaishi Arusha, lakini hapa tulipo tuko kwenye studio za Mbeya, na kama tuko Mbeya lakini tumetoka Arusha kuja Mbeya kufanya kazi na mtu anaitwa Vitalis ambaye ni mimi Ujenzi. Nimekuwa nikifanya kazi na vijana wa mikoa mingi sana. Hata hapa nilipo katika studio hizi kuna kijana ambaye tunafanya tunaanza naye kazi ambaye ni mtu wa Kigoma, lakini tunatoa vibarua kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo tunapopewa kazi na wateja wetu tunabeba vijana wa aina nyingi. Hapa nina vijana mchanganyiko wengi wengi wengi, siku nyingine pia mtaona wachache. Nina vijana wa kila baadhi ya mikoa. Nina vijana walioko wako wa Tanga, vijana wa Mtwara, na kijana kama vijana wawili ambao ni wa Mwanza, na vijana wa Kilimanjaro, vijana wengi wa Morogoro. Nakuta wengi wananikuta mtandaoni, bana nataka kujifunza kazi. Naambia sawa, lakini mimi taaluma yangu ninaanzia kufanya makadirio ya mchoro, nina uwezo wa kujenga, tunaweza kuchora ramani, lakini tunaenda kuishia mahali fulani. Kwa hiyo kama unataka kujifunza uje kwa taaluma hii, tunamweka hivyo. Kwa hiyo mimi naanza nyumba setting, tunafanya michoro, tunakuja setting, tunafanya ukitaka tunaukabidhi ufunguo, vyote tunaweza. Timu yangu ni kubwa, hata nikiwa na kazi mbili au tatu, hakuna kazi ambayo itasimama, na tunafanya kazi nzuri na kwa wakati na kwa uaminifu ya mali ya mteja, kwa sababu timu hii ni ya watu wengi wenye hofu ya Mungu ambao huwa tunaekana mipaka kabla ya kazi, makubaliano kabla ya kazi. Kwa nikukaribishe Vitalis Ujenzi, ambaye sisi tumefanya kazi na watu wengi sana walioko mataifa ya nje ambao wako ni Watanzania. Tumefanya michoro na viongea hivi kwa sababu ni mtandao, wale ambao wenyewe wataona clip hii, wataona video hii ni mashahidi. Tumefanya kazi ya kuchora michoro ya gorofa Zambia, na tume Zambia, Lusaka. Kuna tumefanya kazi Kongo mara mbili za michoro, na tumefanya kazi Kenya ndio nyingi sana. Tumefanya kazi mikoa mingi na nimefanya kazi na Watanzania wengi sana. Wengi naja kuwataja watu majina yao, lakini ni wengi, ni zaidi ya 13. Tunafanya nao kazi wakiwa wengine wako nje, tunafanya kazi na ndugu zao, na tunamalizana biashara, tunafanya kazi na ndugu zao, au tunafanya kazi tunatumia video siku kila siku. Kwa hiyo nikukaribishe. Tuna uwezo wa kufanya kazi ya gorofa kuanzia mbili. Mbili, yani ni uwezo, lakini ukitaka kuwa na tatu kwenda juu, kwa maana kuna hatua tutazichukua, lakini bado mimi kuweza kufanya ninao, lakini kwa viwango au grade ya kwangu. Lakini hivi kazi ninazokuambia nimezifanya si mara moja na zipo, na hata baadhi kuingia mitandaoni kwenye YouTube yangu, kwa maana ya account yangu au channel yangu, kaandika Vitalis Ujenzi, kimbia pale hawai, usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwamba Vitalis Ujenzi anabeba vijana. Wakati mwingine anafanya hata kazi na wasichana, anafanya kazi na wamama, anafanya kazi na wababa watu wazima, anafanya kazi na vijana wa rika zote wengi. Kwa mfano kuna kitu ambacho labda niseme, we mtazamaji unisikilize na kunielewa. Nina jambo muhimu ambalo natakiwa Watanzania au ulimwengu ujue, maana kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kuna watu wengi ambao wako Kongo hapa, nimefanya nao biashara wakiwa mbali tu, hata mpaka nimeenda Dar es Salaam, mtu yuko South Africa naenda kufanya kazi Dar es Salaam, mwenyewe yuko mbali, lakini kukutana mitandaoni. Niseme kwamba mimi kama Vitalis na timu yangu tunafanya miradi midogo midogo, tunafanya miradi mikubwa, na kuna vigezo na miongozo ambayo tunaitumia kwenye miradi mikubwa. Na hii miongozo niende kwenye lengo kwamba mnaposema miradi midogo midogo maana yake ni hizi self. Mtu anataka self labda ya rumu tatu, ya rumu mbili, nyumba ya chini kwa maana yake. Kwa hiyo kinacho mtu anakujia, mteja wako anakuambia bwana, mimi nahitaji muongozo, sijai kujenga. Kwa muongozo tunaompa cha kwanza ni mimi na yeye nifike site. Na kufika kwetu site sisi kama sisi, kuna wengine wanataka gharama kubwa na nini, lakini mimi kufika kwangu site kama site huwa mara nyingi nimekuwa nikitumia muda wangu bure, muda tu kama mtu ni mbali ananilipia tu nauli ya kwenda pale. Na hata hiyo nauli mwanzoni kwa mimi sichukui nauli, lakini ni binadamu au wateja baadhi ambao sio waaminifu wamenibadilisha. Mtu anakupeleka site mara kwanza, mara ya pili au sehemu mbili tatu, kutumia nauli zako, afu baadaye unakuta kazi hajakupa na wakati umeshaingia gharama, mfano umeenda mbali. Mimi nishaendaga Bukoba mara mbili kwa nauli yangu kwa wateja tofauti, na baadaye hawajanipa ile kazi. Kwa Kwa hiyo nikabidi nirudishe nyuma mawazo, nikasa naambia wateja wangu kwamba ukitaka kunipa na nifikie site kwako, nichukue nifanye site plan kwa maana jengo litakaaje, afu kisha baada hapo ndo tukuchoree mchoro. Baada ya hapo tufanye makadirio, yani muongozo wa kwamba utagharimu shilingi ngapi mpaka hatua fulani. Mwingine anataka kabla jumla ikamilike, mwingine anataka awamu, mwingine anataka asete nyumba mpaka ijenge ikamilike bali kiupaua tu. Mwingine akwambia nifanyie makadirio yote ya kujenga nyumba mpaka ikamilike. Na kuna ule ujenzi ambao wengine wanaofanya kwa maana mtu anajenga tu msingi ndani anaacha udongo hajajaza zege. Na kuna ujenzi kwamba unajenga msingi kwa maana ya floor plan, ile ground floor inapokamilika unakuja unaseti nyumba unaenda juu. Kwa hiyo kuna hizo zote ni option za kuangalia na za kufanya. Sasa mimi niseme twende kwenye point kwamba mradi mdogo na mkubwa pia tunaweza kufanya kwa awamu baada ya mapatano. Na mradi mkubwa ukitaka twende moja kwa moja tunaenda pia. Hatumbani mteja wetu sisi, na pia tunajali sana mapatano kwamba bwana, hii kazi yangu na haraka nayo na kazi yangu iwe nzuri. Tunataka kukimbiza kazi kwa muda mfupi na ikawa nzuri na mpaka furahi. Kuanzia kujenga mpaka finishing. Tukabidhi nyumba safi kabisa. Nadhani baadhi tu ya kazi zetu chache, YouTube hapo, Instagram, Telegram, Facebook, kiingia tu hapo andika tu Vitalis Ujenzi, V yani V I alafu T alafu A alafu L alafu I alafu S alafu Ujenzi, utatupata. Angalia, utaona tu clip zetu, utaona na video zetu kwa utendaji wetu, utaona zikiwa zimekamilika, zikiwa zinaanzwa. Hata hapa nilipokuambia, nimekwambia niko jijini Mbeya, nimekuja kwa ajili ya kazi hizo kutoka Arusha. Lakini Dar es Salaam pia tupo kuanzia mwaka jana tuko baadhi ya mitaa. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Na kuna baadhi ya vitu tumeanza kuvifanya kwenye mambo ya finishing za rangi na nini, tumeanza kuingia kwenye kutumia mashine, kazi nzuri. Tumie tena mamikono, tunatumia mashine ambazo tutakuonyesha kipindi kingine. Mungu akubariki sana wewe mtazamaji, mfuatiliaji wa Vitalis Online TV. Lakini kuna hatua za kufanya kwenye msingi pale kwa baada, maana mtu mwingine anasema nyumba ni msingi. Mimi kama mimi nataka nikwambie nyumba sio msingi. Msingi ni hatua nyingine. Msingi, nyumba ni msingi kweli, lakini hatua kama ya tatu au ya nne. Nisikilize vizuri. Nyumba ni plani, hata kama hajachora ramani. Nyumba ni plani kutoka kwenye kichwa cha mtu, kwa maana ya architecture, kwa maana ya mchoraji wa nyumba. Kwa hiyo ramani. Nyumba inaanzia kwenye kichwa cha mtu, maana yake ni plani, inakuja kwenye karatasi, inafanya sketch. Baada ya hapo kufanya sketch ndio inawekwa vipimo na kamilika, ni hatua ya tatu. Toka hiyo tena sasa ndio inachukuliwa ile karatasi au ramani, tunaenda site kufanya profile ya ramani, tunasichora, tunaiseti nyumba, tunaichora. Alafu kisha ndio ichimbwe, ndio ijengwe huo msingi. Kwa maana yake ni hatua nyingi sana. Nadhani umenielewa mtu wa Mungu. Karibu sana. Utapata faida, maana kuna watu wanasoma civil engineering, wanatoka muda kwenye diploma, watu wanatoka cheti VETA, lakini wanakuja mara nyingi nimekopa na vijana wengi site wanaofanya, yani wako kama field kupitia mimi site. Kuna mwingine anakuta anajua height ya ground floor mpaka first floor, unakuta mtu hajui jinsi ya kugawanya ngazi apate ngazi. Lakini mimi namfundisha kwamba ngazi inagawanywa hivi, unapata step kadhaa ambazo hazijalala, hazijasimama sana wala haijalala sana. Na unakuta sasa hata mchoro ndio umesimamishwa ngazi. Maana siku zote mchoro ukishakuwa na ngazi step 8 za kukanyaga au step 9, mara nyingi inakuwa bado ngazi imesimama. Na mtu unapoishi kama ni gorofa, miaka inaenda, unafika mahali unakuwa unashindwa kupanda gorofani, miguu inachoka. Kwa hiyo ngazi ambayo inaweza ikalala vizuri, unaongeza height ya slabu ndani kwa ndani kwa hiyo slabu, kwa maana hapo unaenda unapata kama step 10, zisipungue step 10, 11, ngazi inalala vizuri sana. Nimekuwa mengine kuta michoro afu mimi huwa najiongeza naibadilisha eneo la ngazi. Kuna mshauri mteja anakuelewa. Basi Mungu akubariki. Hapa huyu ni Vitalis Online TV ambaye ndiye mkurugenzi mwenyewe. Ukiona t-shirt watu wanavaa Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na mikoa mbalimbali, Tanga. Wote nilikofanya kazi nimekuwa nikiprint t-shirt. Na kwa kweli tumekuwa tukibeba vijana wengi sana, na imekuwa ni sehemu ya kupatikana vibarua kupitia mimi Vitalis, nayepewa vibarua na mimi napewa kazi na matajiri wangu. Nashukuru na wateja wazuri waaminifu, kwa sababu hata mimi ni mwaminifu na Mungu amenipa matajiri waaminifu ni wengi sana. Sijapata changamoto za kudhulumiwa na matajiri wangu, ni miaka mingi. Hivyo vijana pia wanataka kujifunza. Mimi ni fundi uwashi, kwa maana ya fundi masona.
Masonry. Kwa hiyo mtu anataka kujifunza, nafundisha kuanzia kuseti nyumba, kufanya makadirio na kuijenga, napiga plaster na skimming, nafanya vitu kwenye nyumba, vitu karibia vyote. Amen. Karibu sana, usiteseke na mafundi wanaobahatisha kazi. Hizi hidden roof ukiingia mtandaoni hapo utaona nimezijenga nyingi nyingi. Shajenga mahali wanaofahamu wengine pale Dar es Salaam karibu na uwanja wa Simba nimejenga. Nyumba ziko pale karibia, sio karibia, ni 11 na bado kuna nyumba kama 7 za kuongeza. Ni za hidden roof. Na mwaka unaenda watatu, hazijawahi kuvuja hata moja. Na sijawahi kuweka gundi yoyote. Japo sasa kuna gundi zimetokea, hata mtandao ukiingia kwenye akaunti yangu utaona kuna nyumba ambazo tumeitiwa mara nyingi tukaenda kuzirekebisha Dar es Salaam pale Mikocheni, nenda kurekebisha maeneo ya Kraus, nimeitoa nyumba Arusha Usa River mbili mahali kule, nimeitoa nyumba maeneo ya Ngaramtoni Arusha pale, nimeitoa nyumba Dodoma mbili, nyingi na zimekuwa safi kwa sababu kuna jinsi kule pembeni kabla ya kuacha concrete gutter mle, lakini pia concrete gutter inatakiwa iwe na slope nzuri kwa maana ya mteremko mzuri na floor yake iwe imenyoka vizuri, alafu unakuwa unaiweka neru nzuri, na kule pembeni unaweka zege ambayo ina waya mesh au ile chicken nani waya ya kuku kule mwisho wa bati. Kwa hiyo unapokuwa ikiwa mbichi unaichapia, unaiweka neru yenye waterproof, nyumba haivuji. Kwa hiyo usiteseke. Wengine wanasema wamechukia nyumba kabisa za hidden roof kwa sababu wanavyosumbuliwa na mafundi. Njoo Vitalis, hutajuta. Hutajuta, utafurahi. Nadhani kwa hapo umenielewa. Na tunachora ramani za aina zote. Tunafanya suala la aina yote linalohusiana na ujenzi wa nyumba, fence, kufanya pavement. Maana ninaposema ujenzi wa nyumba maana yake nimecombine vitu vyote kuanzia pavement, tiles, rangi, kuseti nyumba, kuchora, kujenga. Hutahangaika popote. Namba zangu za simu ziko kwenye mtandao huo, mitandao ya kijamii ambao Airtel ni 0788 60 42 37 na Voda ni 0762 60 42 37. Karibu sana Vitalis, ufurahishwe na ujenzi ulio bora.
Sawa mtaalamu, mambo mengi nimeyasikia na nimejifunza. Sasa kuna swali moja ambalo mimi nataka niweze kukuuliza ambalo pia linanitatiza sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mmoja ya watu ambao nahitaji kujenga na bado nataka nyumba yangu iwe katika muonekano mzuri kabisa. Nikija kwenye swala zima la msingi, tunasema msingi ndo kila kitu. Lakini kumsingi kuna wengine wananiambia ni bora nitumie mawe yale tunayozungumzia, mawe yenyewe ambayo yanaweza kuchukuliwa milimani kule, yale mawe yenyewe nikizungumzia mawe. Lakini kuna wengine wanasema ni bora nitumie tu tofali kwa ajili ya kujengea msingi. Ila kuna wengine wanasema msingi uendapo kiuchimba kwenda chini ukiwa mrefu ni mzuri zaidi kuliko ni na msingi ukiwa mfupi. Sasa hapo sijajua utofauti huko wapi, labda na kipi ni bora kati ya hivi ambavyo nimevizungumza. Je, nikitumia msingi wa mawe ndo bora zaidi, au nikitumia msingi wa tofali ndio bora zaidi, au msingi wangu pia ukiwa mrefu kwenda chini ni bora zaidi, au ukiwa mfupi kidogo ni bora zaidi? Kipi ni bora kati ya hivyo ambavyo nimekwambia?
Ninashukuru mtaalamu, kiongozi wangu, director wangu, ninashukuru kwa swali lako zuri, maana limekuwa likitaabisha watu wengi. Ninachokuambia hivi leo usiku, tuseme jana kwa mkia leo kuna rafiki yangu pia alinipigia simu anakazaka anataka afanyiwe, lakini ushauri mwingi nilianza naye kwenye ile eneo kwa maana ya site. Lakini pia amekutana na mafundi hivyo wanamwambia ni lazima watumie foundation ya mawe. Na mazingira pale alipo mawe yanasumbua. Akaniambia, wameniambia ni lazima mawe. Nikamwambia mawe hapa ndio sasa utakiwa nisikize vizuri hata wewe kama mtaalamu, na pia unaponisikiza vizuri ni bora sana, na hata watazamaji wanaotazama video hii waelewe vizuri, wajifunze. Kuna vitu vingine watu wamekopi kama tamaduni, sio elimu. Hapa nilipo nina mipaka ya elimu ya huu ujenzi, lakini kuna walioko juu yangu na kuna walioko chini yangu. Nadhani hapo unanielewa ninapozungumza, kwa maana ya elimu au ujuzi, kiwango cha ujuzi. Nikamuuliza yule bwana swali moja tu, akashindwa kunijibu. Nikamuuliza kama mawe tunazungumzia kwanza hapa, ni kuombea, kuna vitu viwili. Kuna mawe kwenye msingi, kwa maana msingi ndio uliochimbwa kwa ajili kama mzizi wa hiyo nyumba, yaani kama ndio shimo ambalo lina Ni sehemu ya kuweka mzizi wa nyumba kwa maana ya ile foundation, kwa maana ya tofali au mawe. Ni kama umechimba shimo uoteshe mti, ndio inakuwa hivyo. Sasa hapa ndio panaposumbua watu wengi kupambanua. Siku zote unaposeti nyumba ukachimba msingi, elimu ya mawe mara nyingi yako kwenye yani katika lile jamvi. Jamvi, unaposema jamvi maana yake ni ndani ile nyumba ambayo mzunguko wote wa pembeni tumesha ujenga. Kwa hiyo msingi uko nje na ndani ya nyumba kuna misingi iliyopita mle iliyokata partition za vyumba. Kwa hiyo pale sasa kutapita beam, maana chuma round beam itapita humo wakati wa kumimina ile jamvi. Hata kama haina jamvi lakini lazima ifungue ule mkanda ambao unahusiana na mbao na kokoto na mchanga na sementi na nondo. Inatoka kitu inaitwa round beam. Kwa hiyo kama ni round beam ile ndio kuja baadaye kuja kubeba msingi, lakini ninachokizungumza sasa mle ndani ile jamvi ile ndio inaweza kufanyika baada ya ujenzi, nyumba imeshapanda au kamimina jamvi lote kabisa ikakamilika. Sasa yale mawe huwa yanatumika hapa ndani. Kama sio mawe, unatumia hata kifusi chenye mawe. Tunatumia hata kwenye magodown, kama hapo basi hapo najenga ile godown ndio tutafanya hivyo, sio mawe. Lakini yale mawe huwa yanakaa kwenye jamvi, hayakai chini ya msingi. Nikamjibu yule bwana nikamwambia, huyu anayekushawishi na anayekulazimisha kwamba ni lazima uweke mawe, muulize swali kwamba hao waliosoma vyuo vikuu, waliosoma engineering waulize, yani awaulize kwamba waliosoma civil engineering awaulize kwamba, na ukija kwenye issue ya wakandarasi wote awaulize kwamba je, kuna gorofa inajengwaga mjini au popote ikawekwa kwenye msingi? Yaani nazungumzia foundation. Nazungumzia foundation kwa maana ya ule msingi pale nyumba inaposimamia. Kuna mawe yanawekwa kwenye gorofa? Akaniambia kwa hiyo haiwekwagi. Nikamwambia gorofa haiwekwi mawe kwenye msingi, bali inawekwa ndani ya zile partition, kwa maana ya zile room. Alafu kisha ndio zege ije ipite juu, kwa sababu inaimarishwa ile jamvi, baadaye kuta zinakuja kusimama kwenye. Lakini mawe hayawekwi kwenye msingi kwa sababu kitaalamu haya yanacheza. Ikifika hata tetemeko, mawe kama hajakazwa vizuri yanacheza. Lakini nikampa option nikamwambia hivi, mimi nakuongezea maarifa sasa kwamba kwa nini hata mimi natumiaga mawe kwenye msingi. Ardhi nzuri nyekundu, ardhi nzuri ambayo haina magadi, haina chumvi, haina ulazima wa kuweka mawe. Nikamtajia mahali ambapo nishaenda kufanya kazi baadhi ya mikoa. Nikamwambia mfano tu, nikamwambia Arusha kule kuelekea sehemu moja Karatu. Nikamwambia kuna maeneo wanaita Mto wa Mbu. Yale maeneo kuna magadi nani magadi na chumvi nyingi sana. Kwa hiyo tofali huwa inaliwa mapema. Kwa hiyo wanatumia msingi kujengea mawe kwa sababu mawe kidogo yanastahimili fungus. Kwamba mawe yanapanda, unajenga msingi wote unakamilika, kisha unakuja kuseti tofali juu ya mawe. Lakini sio kwamba wanapenda, inawalazimu. Lakini si kwamba kila mahali lazima ujenge na mawe, hapana. Sisi tunatumia vifusi ndani ya nyumba kumiminia ile zege ya ndani. Kwenye msingi tunatumia kifusi chenye mawe, tunashindilia kama ni compactor, kama ni roller machine, tunashindilia, tunafanya, tunajenga nyumba. Kwa hiyo kwa hata wewe swali lako uliniuliza, hakuna ulazima wa kuweka mawe kwenye msingi. Tunaweka msingi mawe mahali penye tindiga, mahali penye maji maji, penye unyevu unyevu mbaya. Ndio tunatumia mawe kwa maana ya kukomaza ule msingi, kama kipindi cha mvua pasiwe panacheza. Lakini mawe kitaalamu hayafai kuwekwa kwenye msingi, hasa hususani nyumba ikiwa inaenda juu ni ndefu, kwa sababu inakuwa imekaa mahali ambapo pana tikisiko, hata kama ukijaza udongo na nini ni uongo tu. Kwa mimi ninachokuambia, kama swali lako umenielewa, lakini nimekufungua kidogo kwamba hakuna ulazima kuweka mawe kwenye msingi, bali mawe yanawekwa kwenye ile jamvi, na pale hata mawe hayana lazima kuwekwa kwenye jamvi. Kwa siku zinazozidi kwenda tunapozidi kupata maarifa, tuna mimina jamvi kupitia vifusi, tunashindilia, napitisha round beam zako za na unafunga mbao zako, unamimina zege, inakuwa ni uwanja ule useti, nyumba inaenda juu. Kwa hiyo skirting au kwa maana ya round beam ndio ina umuhimu, sababu ile ndio inashika nyumba chini, ikitokea crack kidogo inakutana na beam, na round beam haiendi popote. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nimekuta nyumba nyingi tumeshabomoa bomoa nyumba nyingi ambazo wamejenga hata watu wa zamani wazungu nini nini kwenye mataasisi kwenye mashirika kule, nimekuta sehemu nyingi sana. Unakuta nyumba imejengwa na wazungu enzi hizo, round beam kwa maana ile beam ile lenta, wanaongea na Kiswahili kwamba lenta ya chini, round beam ya msingi unakuta ipo, lakini ukienda juu kwenye nyumba kama ardhi ni nzuri, ile ring beam haijazunguka kote, wameweka tu kwa sehemu za maboto, maana bottom maana dirisha na milango barazani, tumeweka tu bottom akaweka chuma, lakini sehemu yote unakuta tu hakuna chuma. Kwa maana hiyo Ni muhimu sana sana kujifunza hivi vitu. Unaweza ukaingizwa hasara nyingi na mtu ambaye hajui kazi, amekopi tu kwa mtu ambaye ni fundi wake anamfundisha kazi, na huyo fundi naye anakutana na mapungufu, naye hajakaa vizuri. Sisi tunapoongea Vitalis Ujenzi, nimekaa kwenye mataasisi, kwenye makampuni mengi kwenye swala la ujenzi. Haijatosha pia hata kipindi cha Mheshimiwa hayati mzee wangu Magufuli, ni wale mafundi ambao tulichukuliwa katika kila manispaa, na mimi ni mmojawapo. Ile mwaka 2017 awamu ya kwanza kabisa tulipelekwa kupigwa msasa kwa maana ya kozi kwenye vyuo vya VETA. Nilifanya mimi kwa pale Arusha, nilifanya nane nane mafundisho, elimu tukafundishwa, au tukaondoka hapo tukaenda tukajifunza, tukapelekwa kwenye vitendo Oljoro kule, ambao ni wenyeji wa kule wanapafahamu. Mwalimu mkuu pale alitupokea. Kila mtu alichokuwa na uwezo nacho kwa kwenye fomu yako hicho kijaza lazima ukafanya kwa vitendo kule. Kama ulisema unaweza kuseti nyumba unampeleka, unaweza vyovyote. Kama sasa mimi ni mason, unaenda kufanya kile ambacho umekijaza kwenye fomu. Na nilipata grade nzuri kabisa. Kwa hiyo ni bado haijatosha, nilisoma masomo yangu ya nje kwa walimu ya kufanya mambo ya makadirio, kupata material kwenye jengo la aina yoyote. Hayo yote nina uzoefu nayo. Kwa hiyo hata wateja wangu mimi hawasumbukagi, nawapa mwongozo mapema mapema tu kabla hatujaanza kazi. Anapata makadirio ya labor charge, anapata makadirio ya material. Kwa hiyo Vitalis Ujenzi, ndio maana nakwambia ukifika kwa Vitalis Ujenzi hutajuta. Uaminifu ndio usiseme sisi hatugusi mali ya mteja, tunakula halali yetu tuliopatana, na tuna option. Nadhani nikuweke pia hapo kidogo nikukumbushe kwamba kuna mapatano ya moja kwa moja ya kimkakati kwamba unakabidhiwa jengo, material tunanunua sisi wenyewe kila kitu, tuna uwezo wa kufanya mahesabu na kukabidhi nyumba. Lakini pia kuna option B kwamba sisi tunapatana kazi, mimi na wewe na timu yangu, tukisha kumalizana wewe unaniletea tu material, mimi unanipa tu hela yangu ya labor charge. Sasa pale mapatano unanipa kwa awamu ngapi kwenye huo msimu ambao tunafanya kazi, au unanilipa kwa muda gani nikitaji. Kwa hiyo yote hayo yako sawa. Na tukaenda kazi kama ni ndogo hivyo tunaenda tukachukua taila hata kama ni kwa awamu ambapo tunapatana mimi na wewe. Kwa hiyo usiogope kwamba hawa watu siwezi kuwapa kazi ndogo ndogo, tunafanya kazi ndogo. Kwa namna nyingine nikwambie, mimi mwaka 2008 ndio mwaka wangu wa kwanza kujenga gorofa ya mtu bosi mmoja pale Arusha, mgeni tena. Aliunganishwa na mimi na yeye tulikutanishwa na mtu mmoja ambaye ni mteja wangu pia. Ninajifunza kwamba sidharau kazi kwa sababu ni mtu wa imani, najua kwamba Mungu anamuinua mtu kutoka kwenye vidogo kwenda kwenye vikubwa. Nilijenga tu, kulikuwa kuna mahali kulikuwa kuna kongamano ni kanisani. Nilijenga vyoo, nilipewa muda wa siku, zilikuwa siku sita nijenge vyoo na mabafu yakamilika. Kuna kongamano kubwa sana, watu watoka mpaka Ulaya. Lakini nikafanya vile vitu kwa muda vyote mpaka nimekamilisha siku ya 4 usiku, tumefanya kazi mpaka usiku. Kwa yule baba akanipenda, ikatokea kazi ya gorofa ya kwake anayoishi nikapewa, nikaifanya nayo kwa muda mfupi sana. Kwa ndo hivyo nikaenda mbele mpaka leo. Kwa nina uzoefu wa kufanya kazi kwa kwamba siachi kazi ndogo, kazi ndogo huleta kubwa. Kwa hiyo usije ukaogopa kwamba Vitalis Ujenzi siwezi kuwaita. Sisi tunafika mkoa wowote, ni kwa mapatano tu, na tunafanya kazi mahali popote, ukitaka usiku na mchana, si kazi tunafanya, maana tumepewa hii neema na Bwana na ufahamu. Wale ambao wanasoma Biblia, kitabu cha Kutoka 31 inasema tumejazwa roho ya maarifa, ujuzi na ufundi stadi na hekima. Kwa hiyo Mungu aliweka hicho kitu ndani yangu, na timu hii ni nzuri, maana wengi ni wacha Mungu. Ubarikiwe sana ambao wanaangalia video hii na usikate tamaa. Lakini pia kuna ushauri kwa tunatoa kama unataka kujenga hela yako na kusanya kidogo kidogo, tunatoa pia na ushauri kwa sababu pia tuko kwenye hali ya imani ya kujua kwamba unamshindaje pia ibilisi. Unatafuta hela yako kidogo, naenda kwenye hadiwa kubwa, kama ni mkoa ambao unatambulika, mtu anatambulika, unafanya deposit pale kila wakati, kila wakati, kila wakati. Kama ni tofali unalipia, kama umeshapewa mwongozo, umeshapewa makadirio, unalipa kidogo kidogo, tofali, mara sementi, mara nondo. Unajua siku kila site unaenda kama bosi mkubwa sana, tunashangaa kumbe umewekeza. Kwa hiyo pia ni ushauri na utoke katika kifungo ambacho kifungo ambao unataka usubiri pesa nyingi. Usubiri pesa nyingi, fanya hiyo kazi kwa pesa hiyo hiyo ambayo uko nayo ikusanye. Asante na Mungu akubariki.
Sawa engineer, hapo nimejifunza mambo mengi. Kwa mimi ambaye ninahitaji kujenga, naamini kwamba vijana wengi tunahitaji tuwe na sisi na Nyumba zetu tunaishi katika mijengo yetu, na tunaomba Mungu siku moja tuweze kufikia katika hayo malengo. Lakini nikibaki hapo hapo kwenye swala la msingi, najua kwamba tumeshazungumza kuhusiana na kipi ni bora na kipi sio bora. Tumeona kwamba vyote ni bora, ila kinachotofautisha msingi wa mawe na wa matofali ni eneo. Sasa tukija sasa kwenye swala zima la msingi unajengwa, lakini katika ule msingi unaojengwa tunaamini lazima simenti itumike, na kuna mwingine anatumia msingi wa mawe na kuna mwingine anatumia msingi wa tofali, lakini wote wanatumia simenti.
Ndio.
Je, hapa kuna utofauti upi ambaye anayetumia msingi wa mawe kwenye swala zima la simenti na anayetumia msingi wa tofali kwenye swala zima la simenti? Au wote ratio za simenti zinatakiwa ziwe sawa, au kuna mmoja anamzidi mwenzake na mwingine anamzidi mwenzake? Hebu tufafanulie kwenye swala hilo ili tuweze kujua, kwa sababu tunaona kuna mafundi wengine unashangaa msingi, yani ukienda kuugusa unaona kama vile unapukuchika, yani unakuta simenti kama haiko katika ile level ambayo inahitajika.
Sawa sawa.
Ndio.
Ninashukuru kwa swali zuri, na haya maswali ndio huwa ninayapenda kwa sababu mimi hata site kuna vijana ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya vibarua walipwe kutwa yao. Kuna vijana wanakuja kwa sababu ya kujifunza, unampa nusu yule mwenzake anayolipwa kwa sababu ya kujifunza kazi, na kumekuwa unakaa nao kama hivyo unawapa hizo elimu. Kwa hiyo hivi vitu nimeshajifunza, nimeshawafundisha vijana mara nyingi. Issue ya kujengea mawe, niseme tu kwanza msingi wa mawe kama mawe. Kuna nyumba za mawe kabisa. Kabisa. Iko nyumba kule Arusha imejengwa mahali, una nyumba nimeikuta Tanga, mawe kabisa, nimefanyia kabisa drainage ya plumbing kila kitu, na ni ghorofa moja. Na tumefanya kazi humo. Kuna zingine zimeachwa mawe kama yalivyo, vingine tumechapa rafu ikakaa vizuri. Sasa twende kwenye ratio kwamba msingi wa mawe na wa tofali. Mawe mara nyingi kwanza kuna utofauti wa ratio ya mawe na tofali. Ya mawe mara nyingi itakiwa iwe ratio kali. Kwa nini? Mara nyingi kwanza tegemea na mawe yenyewe ni mawe gani. Kuna mawe mengine ni yanafukuliwa kwenye ardhi, kwenye maana ya miamba kama ile inayochukuliwa visio barabarani, nakuta jiwe limejaa utope na huwezi kuyaosha yote. Kuna mengine yanaitwa mawe chuma ambapo utake inakuwa nyeupe, haina vumbi vumbi. Sasa ile kama ile pia kama sema ambao ni ya kukazia, lazima utumie ratio nzuri kwa sababu iweze kushika. Kwa sementi ya tofali na mawe, kwa mimi kwa uzoefu wangu na kwa muda mrefu ambao nimekuwa nikihoji watu ambao nifanyao kazi au nizidi elimu ya ujenzi, wanasema mawe lazima yawe na ratio kali. Kwa nini? Tofali tunazo na tofali za mitaani hizi. Kuna tofali zenye ratio nzuri na nyingine ni mbovu, kwa maana ya upungufu. Unakuta mtu anakuambia mimi nafuata tofali moja, tofali 40 kwa mfuko huu mmoja. Mwingine anakuambia mimi nafuata tofali 50. Umeona tofauti hapo? Sasa hizo tofali hizo unazoziona, na kuna baadhi ya mikoa, kwa mfano Arusha, kuna tofali ya mwamba fulani inaitwa, dust yake ni mwamba fulani inaitwa pepcorn. Yaani iko kama ubuyu fulani, kama choka fulani ambayo ni machenga chenga. Ile tofali inapokuwa inatengenezwa afu ratio yake inakuwa mara nyingi sio kali sana, kwa sababu ni ya watu wenye hali fulani ya chini ya kiuchumi au ya uwezo. Unakuta tofali haipatani na nini, ni kitu kinachoitwa sementi kali. Kwa mfano ile tofali iliyotengenezwa ile ambayo ina sementi hafifu, ukija kuichapia plaster yenye ratio kali ambayo ni ya tofali ngumu, ambayo ni ya tofali ina ratio ya sementi ya tofali 40 kwenye mfuko, kuna wakati unaikuta ukiigusa hivi inajitenga au ipasue tofali, kwa sababu kuna jinsi inavuta. Sema tumechapia kipindi cha hapa nyuma madari, dari maana yake dari slab kwa chini, unapochapia upiga plaster. Kuna ukikosea tu ile ratio ya sementi, ukitanguliza sementi hafifu kwenye ile dari, ukaja ukakoroga sementi nyingine ambayo ina sementi kali, huwa inavuta ile tangulia, inavuta chini. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na kwenye tofali ambayo sementi yake ni mbovu, ile fatulia, ukipiga ratio kali inaleta shida. Kwa hiyo kwenye msingi mawe yana ratio yake na tofali na ratio yake. Nafikiri hapo utakuwa nimekujibu na umenielewa. Lakini hapo hapo lazima watu waelewe kwamba tofali lazima iwe na uwiano kwanza, ujue ratio ya tofali ndio upige hata plaster. Msingi huu, msingi tofali yake ina ratio gani? Ni vizuri ukajua kama fundi ukamshauri mteja. Kwa nini unapokuwa unatumia ratio kali, mfano unaweza kutumia ratio zinatofautiana.
Ndio maana unakuta mtu ataka aonekane anampigia tajiri makadirio ya material au sementi chache sana, unakuta kazi ya mifuko 10 anambeta mifuko 5. Kwa nini? Inatakiwa standard sana hata kwenye tofali ngumu. Sio tunatumia sana sana sisi ni mfuko kwa ndoo 8 ndoo 9. Wengine wanaweka mpaka ndoo 6 kutokana na ratio ya nyumba inako na ukubwa hiyo foundation kwamba nyumba inaenda urefu gani. Lakini mara nyingi ratio ambayo sisi tunatumia kwenye jamii yani ya wastani ambayo iko kimuongozo wa kufundishwa ndoo 8 kwa mfuko, ndoo 9, sasa mtu mwingine anaweka mpaka 12 ndoo kubwa kwenye mfuko mmoja. Lakini mara nyingi atakiwa tuwe na ndoo 15, 16, 17 hizi ndogo kwenye mfuko. Ratio ambayo hiyo yani haipingani kwenye tofali, haina madhara, yani iko quality size ya kati. Yani kama ni asilimia 80, 85, 90. Kwa hicho kitu kinasumbua mafundi wengi. Unakuta plaster ni mbovu kabisa, yani machicha chicha imekaa machicha. Nadhani hapo umenielewa mtu wa Mungu.
Hapo nimekuelewa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu umezungumza pia hata vitu viwili.
Nyumba inakaa kwa utulivu, kwa maana ile level ya nyumba hii imekuwa moja kama uwanja wa mpira. Kwa hiyo hailali kushoto, yani hailali kulia, hailali kushoto. Kwa hiyo nyumba inapokuwa imekaa imetulia, inakuwa nyumba inapanda sasa, napima maji kwenda juu moja kwa moja. Kama tunajenga ni kozi, mfano kozi 10 za tofali ni sentimita 250, kwa maana ya kwenda kufunga lenta ile, maana yake itakiwa level moja, bottom yote iwe level moja, kwa maana ya sehemu za madirisha, milango iwe level moja. Sasa pale mimi kama kazi yangu ikiwa ni kubwa, huwa ninaweka mbao kwenye kila kona. Natafuta level upande mmoja, pima maji pale, nahamisha na maka peni nyumzungu. Kwa kila fundi hata kama hajui kufuata vipimo anafuata vipimo vyangu. Kwa napofika pale kwenye kwenda kufunga lenta, nina kozi zangu 10, ni 250. 250 cm kutoka kwenye jamvi, ninakuwa pale juu ni level ya nyumba nzima. Hakuna mahali panapinda pinda. Kama zimeongozana dirisha kwa nje, kama ziko 5, ziko 6, ziko 2, ziko 3, zote zinakuwa ni level moja kabla hazijanyooshwa plaster. Na kuna jambo lingine, kwa sababu tunachora na ramani, nikupe picha, nikupe kidogo elimu kidogo hapa, ufahamu kidogo. Kwa mfano kuna hizi nyanda za kusini, nyanda za juu kusini, kuanzia mimi nimeona kuanzia Iringa, kija mpakani mwa Njombe humu kuja mpaka Mbeya. Nyumba nyingi ziko kwenye ule mfumo bado wa uchoraji wa kizamani. Ni sasa hivi naanza kuona kwa sababu kwa 2017 mimi niko huku nafanya kazi narudi Arusha, lakini nimeona kidogo watu wanaanza kuelimika hata wachoraji, lakini mara nyingi lenta watu wanaishia kwenye tofali 8, ambapo tofali 8 ni mita 2. Hakika sana nkozi 9 ambapo 225 cm, maana kila tofali moja na sentimita 25 kwa maana ya inchi 10. Kwa hiyo hivyo vitu nimeviona, lakini sisi sasa tunajenga tofali mpaka 11. Kwa Dar es Salaam tunajenga mpaka kozi 12. Kwa hiyo mlango unakuwa mrefu na na height nzuri. Kwa hiyo nyumba inakuwa ina mvuto ukiwa mbali, dirisha zinakuwa hazina square. Hazina ile square kwamba upana kutoka juu kwenda kutoka chini kwenda juu ni na upana zinalingana. Unakuta dirisha inakuwa na urefu. Ukiangalia kwa macho unasema ile ni mlango, dirisha inapendeza. Sasa ni kwa hapo, lakini tunaposeti hizo tofali tunafika kwenye lenta tunafunga ring beam. Lenta nayo inafungwa kwa pima maji. Lenta ikifungwa kwa pima maji tunakuja tena tunajenga zile kozi tatu za juu, au kama ni 2 au kama ni 4 tunazimaliza. Sasa hapa tena unisikize tena kitu kingine. Kama mtu amejenga chini nyumba ikawa ndefu, paa hata ikisimama hakuna shida. Nisikize vizuri, kutoka kwenye ile lenta kwenda juu tofali zile tatu na lenta yake ni kama sentimita 100. Kama zege itakuwa ni ya sentimita 25 au sentimita 20 na tofali sentimita 75 kwa 95 sentimita. Unapofanya overhang ya roof, kwa maana ya ile mbao inayotoka kwenye ukuta kuja huko na kufungwa fascia board. Ina maana kuna 60 pale. Kama ni 60 ukishaweka fascia board tena, maana yake utakuta venti za dirisha zionekane za kwenye madirisha zionekane vizuri au dirisha zionekane vizuri. Sasa pia wale mafundi ambao wanasimamisha paa inakuwa kama mshumaa mpaka nyumba, mpaka paa inazidi nyumba chini mara mbili, mara mbili na nusu. Pia ile mimi siipendi sana, afu nafikiri ni elimu tu na uelewa. Kuna mtu hana anaweza kaplani kitu mpaka ukiona unakitamani, hata wewe mwenyewe ni fundi au ni tajiri, hata sio mtaalamu. Mimi ni washauri tu mafundi pia kwenye eneo la roof wa roofing. Nyumba kama ina urefu wa mita 3.5 ukuta ule kutoka kwenye msingi pale, basi kule juu hiyo nyumba igawanye kwa 2 au 2.2 au 2 kamili. Ni mlalo tu mzuri ambao mtu hauchoki. Mtu akuja anagawa nyumba mpaka 1.5, haangalii upana wa nyumba na urefu wa nyumba.
Nyumba inakuwa kama mtoto mdogo kavalishwa likofia la mtu mzima, tunaharibu kazi ya chini. Kwa hiyo mimi niseme mheshimiwa, nyumba inapotoka kwenye jamvi, nyumba inajengwa kwa kobiro na jamvi na msingi unajengwa kwa kupima maji zaidi. Msingi unajengwa, tofali za msingi unajengwa na kobiro, lakini vile vinavyoacha nyumba itulie, hata kumwaga maji haiendi popote, ni vipima maji ya pale kwenye ile jamvi, kwa maana ya hiyo floor, hiyo plan floor lazima iwe na pima maji. Lakini ukuta wote tunatumia kitu kinaitwa kobiro na pipe level tunapanda nayo kwenye hizo tofali. Kwa hiyo hiki kinasaidia wakati mwingine kama ni sehemu yenye ardhi ya mpasuko, nyumba haivuti, hailali upande mmoja, kwa sababu nyumba inapokuwa haina kobiro, nisikize kitu vizuri mtu wa Mungu. Nyumba inapokuwa haina kobiro, nisikize mtazamaji pia. Nyumba inapokuwa haina kobiro uba kwenye matofali, nyumba huwa ikiweza kuwekewa ile rufu, kwa maana ikiwekwa mbao na bati, kule ilikoegemea inavuta. Waswahili wanasema nyumba ilikoegemea ndio itaka kuangukia. Kwa hiyo unakuta nyumba inaanza kupata nyufa kwenye kona za nyumba, katikati ya kuta. Wanasema sasa labda ratio ni mbovu. Hapana. Nyumba mimi naweza nikachangia mawazo kwamba kinachoangusha nyumba, wengi wanakimbiliaga sementi, ratio nini. Hapana, hicho ni kitu cha pili au cha tatu. Kwa nini? Nyumba ikiwa ina kobiro na pima maji inakuwa imesimama mahali pamoja, haijavuta kokote. Kwa hiyo ukiweka paa kule juu inakuwa imekaa, ni kama mtu akiwa mzigo kichwani, mzigo unakuwa unaelemea mwili wote. Lakini kama ule mzigo umeweka begani, kuna wakati ubavu mmoja unapata uzito. Ndivyo na nyumba mtu anapokuwa amekosea kobiro. Na hivi vitu vingi matajiri hawajui kobiro kuifuatilia, maana nyumba nyingi kuna zimeanguka, zimevuta, hata ni magorofa. Kinachoharibu kikubwa pale sio ratio, ni kobiro zilizojenga hiyo nyumba. Namba mbili, kama ni gorofa, ni material ya aina za nondo na size ya nondo, na ubora wa hiyo nondo, maana kuna loko na ambazo ni original kwa sababu ya urefu wa jengo. Kwa hiyo sementi na sementi mara nyingi mimi naweza kusema kama tatizo muda la tatu haichangii kuanguka nyumba, kwa sababu kuna nyumba vijijini huko kama maeneo ya Dodoma, Singida, kuna nyumba ambazo Iringa, kuna nyumba zimejengwa hapo kabisa ni self za watu wanaishi, ni udongo tupu. Watu wamejenga udongo mwekundu tupu na ikafika mahali kwa. Kwa hiyo hizo zote ni elimu za kuelimishana, Lakini kobiro na pima maji, yaani hivyo naongelea vifaa vya ufundi, siongelei ratio au material yanayotumika. Kwamba fundi ili nyumba isipate madhara, kwanza awe makini sana na kobiro, awe makini sana na square, awe makini sana na pima maji. Vitu vitatu. Hiyo nyumba itakuwa safi kabisa. Pia hata kwenye plaster, hata ni kwenye floor, unakuta kama umeweka mota ile, tunaita mota layer ile. Kama ni nusu inchi, unaweza kukuta nyumba nzima yote nusu inchi, sababu kama umejenga mwenyewe floor ina karafu, floor ile inakuwa ni size moja, kama ni inchi moja ni inchi moja. Kama ni ukutani una mwisho na mwisho, kama ni ukuta umenyooka, kama unaweka nusu inchi, inchi moja ni hiyo hiyo, kwa sababu nyumba imenyooka vizuri. Unakuwa unajenga na mpaka kila mtu anashangaa huyu mtu ni mtu aina gani, mbona nyumba imekaa hivi? Mimi kila kazi nilizofanya sema najisifia. Hata mwenyewe huko mtandaoni YouTube andika Vitalis Ujenzi. Comment hapo, like, subscribe upate kazi, uendelee kupata kazi zangu, utafurahi. Japo hata kama sijaweka video nyingi sana kwa miaka mingi, lakini ziko humo, utajifunza. Sikiliza maelezo, angalia kazi kwa macho yako. Tuna design mafensi mazuri. Tuna design fence, tunajenga matrakota ukutani, tiles nzuri ukutani. Tuna design mabimu. Mabimu. Unaweza kukuta slabu ni kubwa. Hata wataalamu wengine unakuta ameshindwa kwamba slabu inakuaje. Itakiwa ina nguzo katikati, labda ni sitting room, lakini tunafanya vitu hapo juu sababu inakaa na haje kupata changamoto ya kuangukiwa na jengo, iwe dogo iwe kubwa. Wala sijawahi, kwa sababu najali zile kanuni za ratio, najali kanuni za vipimo, kwa maana ya futi, square, kobiro, pima maji. Nimekuwa makini na hivyo vitu sana. Asante, naamini kwamba hapo umenielewa, na Mungu akubariki, na karibu tena kama una swali lingine.
Naweza kusema kwamba ni mengi kweli tumejifunza, ni mengi tumeyasikia, ni mengi tunatamani kuendelea kuyasikia kupitia Vitalis Ujenzi, kwa sababu tunahitaji kujifunza, na mtu yeyote anahitaji kujifunza, basi ndivyo anavyozidi kuongeza maarifa zaidi katika kichwa chake. Na kama unahitaji kujenga basi nyumba nzuri, ni bora ukafata maelekezo ambayo wakandarasi wetu ambayo wana tuelekeza tupitie njia zipi ili mradi tuweze kupata nyumba zilizo bora na nzuri zaidi. Sasa tunajua tunatamani sana Kuendelea kusikiliza mambo mengi kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, ni kwamba bado hatujamaliza kwenye ishu nzima ya ujenzi. Tunaelewa ujenzi ni uwigo mmoja mpana sana ambao tunahitaji kujifunza na kuelewa ni wapi tunaanzia na wapi tunaishia. Lakini kwa siku hii ya leo niweze kusema kwamba hapa ndipo tulipoweka nukta, ila bado tunaendelea, kwa maana ni mengi tunatamani kuyasikia kutoka kwa mkandarasi wetu Vitalis Ujenzi, ambaye ndiye mkurugenzi wa Vitalis Online TV, pia na ndiye Vitalis Ujenzi mwenyewe. Kana kwamba mambo yote hapa tunayoyaona, tunavyovisikia, tunaona mitandaoni ni yote yanayosababishwa na yeye.
Na pia
Sasa labda tuweze kusikia jambo la mwisho kutoka kwa mwenyewe Vitalis Ujenzi.
ninashukuru kiongozi wangu. Mimi ninachokishukuru ni kwamba leo tumezungumza eneo la kuanzia labda site plan, foundation mpaka kuzungumza mpaka ukuta. Kwa bado yani kama tuko chini kabisa ya maelezo. Lakini ninashukuru kwa sababu ya maelezo haya, mazungumzo haya, maswali na majibu yameenda vizuri, kuna kujifunza katika hili ambayo tumelizungumza. Lakini mimi ninachotaka tu niwaambie watazamaji wangu, wapenzi wangu, washabiki wangu, wateja wangu, matajiri wangu, mabosi wangu, vijana wenzangu na hata ambao wanahitaji kujifunza kazi bado za kujifunza kupata taaluma, yani ufundi. Unajua mimi nawaambia vijana hata pale ambao ninafanya kazi mara nyingi kwamba kama umekosa elimu ni vizuri ukapata fani yoyote. Huwa nawaambia na huwa ninawatizama kwamba wewe hapo ulipo kichwa chako naona ni kigumu sana kwenye swala kuelewa masuala ya kuseti nyumba, kujenga. Kaa kwenye eneo kama rangi, tiles ni kitu ambacho unatoka unaweza ukapita haraka kwa sababu kazi yake haina mambo mengi. Nimekuwa nikibeba vijana wengi mpaka leo, wengine wana familia zao, wengine wamejenga hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwa watazamaji wanaonifuatilia akaunti hizi zote za mitandao ya kijamii. Niseme kwamba sisi tunafanya kazi kama hivi leo tuko Mbeya hii, hapa na safari ya Dar es Salaam, niko pale Mikocheni, sehemu inaitwa mtaa Krausi, kuna Dodoma, ndio wanaita Uzuguni A kule, kuna Mkonze. Ni kazi nafanya kote huko kwa wakati huu huu, lakini pia kuna eneo la Dar es Salaam sehemu moja wanaita kwa Zena huku Mbezi hapa Mbezi wanaita mataa pale, wenyeji watanisaidia, wanaita Afrikana chini kule kuna mtu anaita kwa Zena. Ni wakati huu wote naokuambia. Kwa hiyo nitaka mimi nikwambie mtu wa Mungu kwamba tupe kazi Vitalis Ujenzi ambaye ndio mimi mhusika, hutajuta. Kwa nini? Tuna kanuni kubwa tatu ambazo mimi nimezijenga kumsingi kwenye timu yangu na timu ya vijana wengi sana. Hata nikitaka vijana hata 80 sasa hivi, hata 70 80 napata, kwa sababu nimefanya nao kazi kwa uaminifu kwa muda mrefu na ni wengi wanatoka mikoa tofauti hivyo. Kwa hiyo sifa kubwa tatu: kufanya kazi nzuri, kujali kanuni za kiufundi na sheria za kiufundi. Kazi nzuri, iwe plaster, iwe tofali kujenga, iwe ni rangi, tiles, tunafuata zile kanuni kuanzia kwenye ratio na vipimo. Na namba mbili ni uaminifu wa mali ya mteja ambao unakabidhiwa tunaifanyia kazi. Nasema uaminifu kwa nini? Kule mwanzo nilikwisha kuongea kwamba kuna kule kukabidhiwa jengo na mteja kwamba unaenda kununua kila kitu mwenyewe mkabidhi ufunguo. Lakini kuna kule kwa kwamba unaletewa material ya mtu site kwa maana ya vifaa vyake. Mimi nafanya tu kazi alafu nalipwa ufundi wangu pembeni. Lazima uheshimu vile vifaa vyake na usitumie vifaa vya mteja kwa rafurafu, kuto kuvijali thamani. Mara mwaga mwaga misumari, mwingine anaiba simenti, mwingine anaimba hivi. Watu wanasema kwamba fundi na simenti vinapatana, lakini sio timu yangu mimi, sababu hata vijana wangu wanajua. Hata kipindi ambao walikuwa hawajanielewa wengine, mtu alikuwa akiiba tunamfukuza, na kama anadai patano yetu kabla hajaanza kufanya kazi, kama tumempokea ni mgeni, kwamba ukiiba ukikaa tukikujua, hata kama unadai wiki, hata unadai mwezi, hulipi hata shilingi 100, tumekuwa tunasainishana kwa mapatano. Kwa hiyo wamekuwa wakijifunza hivyo na roho zao na sasa zimekuja kuzoea. So pia kuna wakati huwa tunafanya ibada site za kuwafundisha tu neno la Mungu, tutafanya hivyo baada ya mapumziko kama ni weekend hivyo. Kwa hiyo na namba tatu ni kufanya kazi kwa wakati. Wakati gani? Unakuta tajiri ametoa hela yake yote, mtu amemkabidhi fundi yote ya ufundi. Kwamba bwana, mimi niko busy, hela yako hiyo hapa, au nakupa asilimia 75, nyingine ukimaliza nakupa. Weka watu wengi baada kazi yangu iende.
Anakaa sisi tuna vijana wawili, watatu, wanne, watano, kazi ni ya mafundi 20. Anataka ile ikae mfukoni, kwenda kukaa vijiweni huko kwenye mabaa, kwenda kukaa kwenye maklabu, kwenda kwenye mapabu, kwenye vijiwe kule, hata afuatilie vijana huko, anaiba mali ya mteja huko, anafanya hivi, kazi inaharibika. Mara nakuta watu site hawaonekani, mara hata mwenyewe anapo anafanya kazi mara yani vurugu nyingi. Kwa hiyo tunakuta ni wale mafundi baadhi ambao sio waaminifu ambao wanavuruga tasnia hii ya ufundi na kutuchafua. Lakini mimi ni mmoja wapo ambao nilikuwa nikitoa hata elimu hata ule umoja wa mafundi huko Dar es Salaam, hata kuna kipindi kwa sana mafundi viongozi wa Dar es Salaam tukaungana, hata pale Arusha nikawakusanya, tukaanza kukutanika, tuanze kuweka mikakati. Lakini nimekuwa nikiwa na maono na miongozo ya kuonyana na kushauriana na kujua thamani yetu na heshima yetu kama mafundi wa aina zote katika eneo la ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo hiya mambo nayokuambia hutajuta. Ndio maana unaona leo tuko kila mkoa, kwa sababu huo uaminifu wetu kufanya kazi kwa wakati na kufanya kazi kwa wakati na uaminifu wetu na kufanya kazi nzuri, mambo makubwa matatu ambayo nimekuwa nimeweka kama msingi wangu, ambayo imesababisha tunaenda kila mkoa, tunaenda kila jiji, na ashukuru Mungu kwa sababu tushakuvuka hata mipaka mara mbili kwa sababu ya hizi kazi. Kwa hiyo ninachoamini mimi, umenielewa, nipe kazi, wadogo zetu, kaka zetu, dada zetu wapate vibarua, wapate kuishi, tujiajiri wenyewe. Ndio maana nasema kila mtu mwenye taaluma yote, iwe ni fundi makanika, iwe ni nani ni nani, kila mtu hebu ajitahidi kuzalisha, tubebane, kupeana vibarua hivi vikitupa fani, tunajipatia ajira wenyewe kwa wenyewe, tunapunguza vurugu za kukaa vijiweni, hatutakuwa na manunguniko. Kwa hiyo anataka kujifunza pia kazi, iwe ya umeme, iwe plumbing, iwe ni uashi, karibu sana, iwe ni carpenter, karibu sana. Mimi timu yangu imekamilika, mimi naanza mwanzo chini mpaka roofing, na nakabidhi kila kitu kikiwa safi bila kubahatisha. Mimi ndio Vitalis Ujenzi. Ukinitafuta kwenye mitandao ya kijamii, karibu fuatilia mambo yetu, subscribe kwenye YouTube yetu, like, comment kila wakati ili upate kazi zetu na maelezo mafundisho. Wewe kama unataka kujenga au ni fundi unajifunza baadhi ya vitu vingi. Unajua kuna mafundi ambao ni form 1 underground, ukijifunza kupitia Vitalis Ujenzi pia utazidi kujifunza na utapata ufahamu wa kwenda mahali. Leo teknolojia inakuwa, nafika mahali hata vifaa vya kufanyia kazi vya plaster vinaanza kuja, nafika mahali yani vitu vinazidi kuja, kuna vifaa vingi vya kufyatua tofali, mashine za kupaka rangi, vitu kama vingi sana. Kwa hiyo lazima sisi tuzidi kujifunza, tujifunze wenyewe kwa wenyewe, tujifunze. Tutajua baadaye, tutajifunza vitu vingi baadaye. Kuna aina ya ardhi kabla hujajenga ujue ikoje, tabia ya ardhi. Kuna vitu ambavyo huvijui kama ni form 1 au kama ni fundi miaka mingi, vingine hujatembea kwenye mikoa kukutana na ardhi tofauti, material tofauti, lazima ujifunze kwa sababu kuna kitu kinaitwa kuna ardhi au mchanga. Mchanga ule ambao tunajengea mara nyingi unaitwa mchanga uliokufa, hauna madhara tena. Unaweza kufika mahali kuna mchwa, kuna nini unatanguza kwenye, ukishachimba msingi kuweka level unatanguza ule mchanga chini. Ndio unaanza kuweka kama ni kifusi chako. Baada ya dakika ngapi hapo unaweka zege yako. Kwa hiyo unakuta tayari ule mchanga ukizungusha ukijenga tofali unazungusha ndani na nje, ndani na nje. Ule mchanga unakuta tofali haitaka ishike fangasi fangasi au mamchamchwa ya ajabu ajabu. Ubarikiwe, nadhani leo tuishie hapa. Mimi ndio Vitalis, ninakuaga, nifuatilie kwenye YouTube, andika Vitalis Ujenzi. Utatuona na utaona taarifa zetu siku hadi siku, kila kinachofanyika utapokea. Ujenzi bado tumeanza chini sana, bado kuna vitu vingi sana, fuatilia. Kuna kazi za umeme, kuna kazi za plumbing, kuna kazi za tiles, kuna kazi ya plaster, kuna kazi ya paa, kuna decoration ya roof, ya body, kuna PVC body, vitu vingi viko, kuna decoration za columns za madirishani. Hivyo utaka hata tu saa nyingine designer za ndani. Vitu vingi utajifunza kupitia Vitalis Ujenzi. Karibu sana, tumejipanga kwa ajili yako. Asante.
Basi mimi nipende kusema shukrani sana mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Vitalis Ujenzi. Basi tutaweza kujifunza mambo mengine wakati mwingine na wasaa mwingine. Mimi ninachopenda tu kukwambia wewe ambaye unatufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu utakuwa ndiye mtu wa umuhimu zaidi. Utakuwa unaweza kupata taarifa zote kuhusiana na ishu nzima za ujenzi. Karibu sana.
Ifikapo swala la kutafuta mahali pa kuishi, watu wengi huwa hawajui njia nzuri za kufanya ujenzi wao. Karibu Vitalis Ujenzi, tunahusika na masuala yote ya ujenzi, kuanzia uchoraji wa ramani mpaka kujenga. Pia tunatoa ushauri kwa mteja kabla ya ujenzi ili kumrahisishia ujenzi wake. Tuna sifa kuu tatu: uaminifu kwa mali za mteja, kufanya kazi kwa kuokoa muda na kufanya kazi nzuri kwa kufuata kanuni za ujenzi. Tunatambua umuhimu wa makazi mazuri. Kwetu ubora ndipo unapopatikana. Ofisi zetu zipo Arusha, eneo la Njiro Seminari. Wasiliana nasi kwa namba za simu 0762604237 au 0788604237. Pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii @VitalisUjenzi na kwa barua pepe ni vitalishemani2016@gmail.com. Karibu sana. Ifikapo swala la kutafuta mahali pa kuishi, watu wengi huwa hawajui njia nzuri za kufanya ujenzi wao. Karibu Vitalis Ujenzi. Tunahusika na masuala yote ya ujenzi, kuanzia uchoraji wa ramani mpaka kujenga. Pia tunatoa ushauri kwa mteja kabla ya ujenzi ili kumrahisishia ujenzi wake. Tuna sifa kuu tatu: uaminifu kwa mali za mteja, kufanya kazi kwa kuokoa muda na kufanya kazi nzuri kwa kufuata kanuni za ujenzi. Tunatambua umuhimu wa makazi mazuri. Kwetu ubora ndipo unapopatikana. Ofisi zetu zipo Arusha, eneo la Njiro Seminari. Wasiliana nasi kwa namba za simu 0762604237 au 0788604237. Pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii @VitalisUjenzi na kwa barua pepe ni vitalishemani2016@gmail.com. Karibu sana.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwepo katika studio hizi. Mimi ndiye mkurugenzi wa Vitalis Ujenzi, na kwa jina langu maarufu ndio hilo katika mitandao yote ya kijamii ikiwepo YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Yaani ukiandika Vitalis Ujenzi TV ndio unanipata katika hizo akaunti zangu. Tunashughulika sana na suala zima linalohusiana na ujenzi, lakini tutazungumza siku nyingine. Lakini upande mwingine pia ni pastor, mtumishi wa Mungu kwa nafasi ya kanisa pia, lakini hiyo tutazungumza siku nyingine. Wale ambao wanajifunza habari hata za ndoa wameona kwenye akaunti yangu, wamefuatilia, wameona, na nimekuwa na maswali mengi sababu nimekuwa nikifundisha hata habari ya changamoto za ndoa, vyanzo vya migogoro na matatizo. Leo tunaishi tuliache hilo, tutazungumza siku nyingine, lakini mimi nataka nikulete kidogo we mtazamaji wa video hii ambaye unatamani kujenga. Kwa sisi ambao tunafuatilia hata mambo ya maandiko matakatifu ya Mungu, na kitabu kile cha Luka Mtakatifu 19 kuanzia mstari ule wa 26 pale inazungumza kwa habari ya mtu anapotaka kujenga nyumba lazima afanye mahesabu. Ilikuwa imefundishwa kabisa automatically kwamba tu ni mambo ya roho, lakini katika mwili yanahusika kabisa. Na ni hivi, unapotaka kuanza ujenzi wa kujenga nyumba yako, iwe ndogo iwe kubwa, ni vyema ukatafuta watu kama sisi Vitalis Ujenzi, kwa sababu hapa nilipo mimi ninaanza ujenzi. Naposema ujenzi, kila mtu anakuambia mimi ni fundi, ni fundi, ni fundi, ni fundi, sawa. Lakini mimi ni fundi ambaye nina uhakika nimejitosheleza, ni fundi bora, si bora fundi. Nina uwezo wa kufika site na tukafanya site plan pamoja, kwa maana ya ushauri na mawazo, tukaingia pale tukajua nyumba itakuwa na urefu wa mita ngapi na upana mita ngapi, na kiwanja kina mita ngapi, urefu wake na upana wake, na nyumba ikiingia itabakiza nini kwenye eneo la kiwanja ambalo litakuwa ni la wazi la kufanya wewe kazi shughuli nyingine. Kuna vitu vidogo vidogo kwenye nyumba lazima uviwekee kipaumbele. Kwa mfano, kuna choo ya nje kwa maana ya shughuli za kijamii zinapotokea katika familia, kwa maana kuna pia kuna sehemu kama za masipitenki haya ya vyoo, kwa maana kuna eneo la kuanikia nguo unapozifua. Kuna vitu vidogo vidogo vingi, upate garden kidogo, upate sehemu ya pavement. Lazima vitu vi design kwamba fence inapokuja kupita inakaaje, vitu kama hivyo. Kwa vyote hivi huwa navifanya, alafu nafanya pia makadirio ya hilo jengo kwamba kama unataka kwa awamu, kwamba kuanzia siku nyumba inasetiwa mpaka inapauliwa au mpaka inakabidhiwa inatumia shilingi ngapi, makadirio ambayo hata kama ni mtu mwingine unakuta yuko kwenye mpango fulani labda anataka kujenga, mwingine anakuambia bwana, mimi nataka nifanye nianze ujenzi, lakini na langu kidogo nataka nichukue mkopo. Sasa usije ukanikwamisha. Fundi mwingine unakuta fundi mwingine anasema mteja wangu kama bosi wangu kama tajiri wangu, nikinapomwambia gharama kubwa mapema ataogopa. Bora nimwambie ni ndogo, baadaye hawezi kuiacha nyumba njiani.
Huwa mimi nawaambiaga mafundi wenzangu ni huo ni upotofu wa elimu au ya ufahamu. Lazima mtu hata kama hiyo kitu ina gharama hata ya milioni 100, mpigie mahesabu, mkabidhi mahesabu yake. Kama hiyo ipo akupe kazi, kama haipo akusanye nguvu yake. Na hilo ni swala ambalo limekwamisha watu wengi. Ndio maana unatoka kufika mahali ukakuta nyumba imepigwa, imejengwa, imeisha, imepauliwa, mbao ziko juu, bati amekosa mteja. Sio uzembe wa mteja anayejengewa, bali fundi anayejengea ndio amekosa muongozo. Kitu kama hicho cha tumekutana navyo changamoto nyingi. Mwingine anamwambia hii hela inamaliza nyumba kuiseti, kuijenga mpaka kufika kuifunga lenta, lakini baada ya kuifunga lenta utasubiria bahati. Matokeo yake anakuja kuishia hata kufunga lenta hajafunga, hajajenga kozi za juu kama nyumba ya chini au kama ni gorofa, anakuta labda amefunga, ameshapiga slabu, amefika hapo amepiga slabu, ameweka nani ile nani first floor, unakuta ametandika muda mambao yake, marine board. Unakuta mwisho siku unakuta hela ya nondo haipo au nondo kaweka simenti hamna hela ya ufundi. Ni unajua kuna mara nyingi watu kama wamekwamishwa na mafundi. Sasa mimi nikushauri, njoo Vitalis Ujenzi, utajuta. Utajuta. Tunatoa ushauri kabla ya ujenzi. Iko mimi mwenyewe ndio Vitalis Ujenzi. Kama unaona hata kuna matukio ya machache kwenye mitandao ya kijamii, unaona Vitalis Online TV, tunafyata, tunafanya matukio, tunarekodi matukio. Kwa hiyo Mungu akubariki kama unanielewa ndugu yangu. Sisi tuko tunaishi Arusha, lakini hapa tulipo tuko kwenye studio za Mbeya, na kama tuko Mbeya lakini tumetoka Arusha kuja Mbeya kufanya kazi na mtu anaitwa Vitalis ambaye ni mimi Ujenzi. Nimekuwa nikifanya kazi na vijana wa mikoa mingi sana. Hata hapa nilipo katika studio hizi kuna kijana ambaye tunafanya naye, tunaanza naye kazi ambaye ni mtu wa Kigoma, lakini tunatoa vibarua kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo tunapopewa kazi na wateja wetu tunabeba vijana wa aina nyingi. Hapa nina vijana mchanganyiko wengi wengi wengi, siku nyingine pia mtaona wachache. Nina vijana wa kila baadhi ya mikoa. Nina vijana walioko wako wa Tanga, vijana wa Mtwara, na kijana kama vijana wawili ambao ni wa Mwanza, na vijana wa Kilimanjaro, vijana wengi wa Morogoro. Nakuta wengi wananikuta mtandaoni, bana nataka kujifunza kazi. Naambia sawa, lakini mimi taaluma yangu ninaanzia kufanya makadirio ya mchoro, nina uwezo wa kujenga, tunaweza kuchora ramani, lakini tunaenda kuishia mahali fulani. Kwa hiyo kama unataka kujifunza uje kwa taaluma hii, tunamweka hivyo. Kwa hiyo mimi naanza nyumba setting, tunafanya michoro, tunakuja setting, tunafanya, ukitaka tunaukabidhi ufunguo, vyote tunaweza. Timu yangu ni kubwa, hata nikiwa na kazi mbili au tatu, hakuna kazi ambayo itasimama, na tunafanya kazi nzuri na kwa wakati na kwa uaminifu ya mali ya mteja, kwa sababu timu hii ni ya watu wengi wenye hofu ya Mungu ambao huwa tunaekana mipaka kabla ya kazi, makubaliano kabla ya kazi. Kwa hiyo nikukaribishe Vitalis Ujenzi, ambaye sisi tumefanya kazi na watu wengi sana walioko mataifa ya nje ambao wako ni Watanzania. Tumefanya michoro na viongea hivi kwa sababu ni mtandao, wale ambao wenyewe wataona clip hii, wataona video hii ni mashahidi. Tumefanya kazi ya kuchora michoro ya gorofa Zambia, na tume Zambia, Lusaka. Kuna zamani tumefanya kazi Kongo mara mbili za michoro, na tumefanya kazi Kenya ndio nyingi sana. Tumefanya kazi mikoa mingi na nimefanya kazi na Watanzania wengi sana. Wengi naja kuwataja watu majina yao, lakini ni wengi, ni zaidi ya 13. Tunafanya nao kazi wakiwa wengine wako nje, tunafanya kazi na ndugu zao, na tunamalizana biashara, tunafanya kazi na ndugu zao, au tunafanya kazi tunatumia video siku kila siku. Kwa hiyo nikukaribishe. Tuna uwezo wa kufanya kazi ya gorofa kuanzia mbili. Mbili, yani ni uwezo, lakini ukitaka kuwa na tatu kwenda juu, kwa maana kuna hatua tutazichukua, lakini bado mimi kuweza kufanya ninao, lakini kwa viwango au grade ya kwangu. Lakini hivi kazi ninazokuambia nimezifanya si mara moja na zipo, na hata baadhi kuingia mitandaoni kwenye YouTube yangu, kwa maana ya account yangu au channel yangu, kaandika Vitalis Ujenzi, kimbia pale hawai, usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwamba Vitalis Ujenzi anabeba vijana. Wakati mwingine anafanya hata kazi na wasichana, anafanya kazi na wamama, anafanya kazi na wababa watu wazima, anafanya kazi na vijana wa rika zote wengi. Kwa mfano kuna kitu ambacho labda niseme, we mtazamaji unisikilize na kunielewa. Nina jambo muhimu ambalo natakiwa Watanzania au ulimwengu ujue Maana kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kuna watu wengi ambao wako Kongo hapa nimefanya nao biashara wakiwa mbali tu. Hata mpaka nimeenda Dar es Salaam, mtu yuko South Africa naenda kufanya kazi Dar es Salaam, mwenyewe yuko mbali, lakini kukutana mitandaoni. Niseme kwamba mimi kama Vitalis na timu yangu tunafanya miradi midogo midogo, tunafanya miradi mikubwa, na kuna vigezo na miongozo ambayo tunaitumia kwenye miradi mikubwa. Na hii miongozo niende kwenye lengo kwamba mnaposema miradi midogo midogo maana yake ni hizi self. Mtu anataka self labda ya rumu tatu, ya rumu mbili, nyumba ya chini kwa maana yake. Kwa hiyo kinacho mtu anakujia, mteja wako anakuambia bwana, mimi nahitaji muongozo, sijui kujenga. Kwa muongozo tunaompa cha kwanza ni mimi na yeye nifike site. Na kufika kwetu site sisi kama sisi, kuna wengine wanataka gharama kubwa na nini, lakini mimi kufika kwangu site kama site huwa mara nyingi nimekuwa nikitumia muda wangu bure, muda tu kama mtu ni mbali ananilipia tu nauli ya kwenda pale. Na hata hiyo nauli mwanzoni kwa mimi sichukui nauli, lakini ni binadamu au wateja baadhi ambao sio waaminifu wamenibadilisha. Mtu anakupeleka site mara kwanza, mara ya pili au sehemu mbili tatu, kutumia nauli zako, afu baadaye unakuta kazi hajakupa na wakati umeshaingia gharama, mfano umeenda mbali. Mimi nishaendaga Bukoba mara mbili kwa nauli yangu kwa wateja tofauti, na baadaye hawajanipa ile kazi. Kwa hiyo nikabidi nirudishe nyuma mawazo, nikasa naambia wateja wangu kwamba ukitaka kunipa na nifike site kwako, nichukue nifanye site plan kwa maana jengo litakaaje, afu kisha baada hapo ndo tukuchoree mchoro. Baada ya hapo tufanye makadirio, yani muongozo wa kwamba utagharimu shilingi ngapi mpaka hatua fulani. Mwingine anataka kabla jumla ikamilike, mwingine anataka awamu, mwingine anataka asete nyumba mpaka ijenge ikamilike bali kiupaua tu. Mwingine akwambia nifanyie makadirio yote ya kujenga nyumba mpaka ikamilike. Na kuna ule ujenzi ambao wengine wanaofanya kwa maana mtu anajenga tu msingi ndani anaacha udongo hajajaza zege. Na kuna ujenzi kwamba unajenga msingi kwa maana ya floor plan, ile ground floor inapokamilika unakuja unaseti nyumba unaenda juu. Kwa hiyo kuna hizo zote ni option za kuangalia na za kufanya. Sasa mimi niseme twende kwenye point kwamba mradi mdogo na mkubwa pia tunaweza kufanya kwa awamu baada ya mapatano. Na mradi mkubwa ukitaka twende moja kwa moja tunaenda pia. Hatumbani mteja wetu sisi, na pia tunajali sana mapatano kwamba bwana, hii kazi yangu na haraka nayo na kazi yangu iwe nzuri. Tunataka kukimbiza kazi kwa muda mfupi na ikawa nzuri na mpaka fai, kuanzia kujenga mpaka finishing, tukabidhi nyumba safi kabisa. Nadhani baadhi tu ya kazi zetu chache YouTube hapo, Instagram, Telegram, Facebook, kiingia tu hapo andika tu Vitalis Ujenzi, V yani V I alafu T alafu A alafu L alafu I alafu S alafu Ujenzi, utatupata. Angalia, utaona tu clip zetu, utaona na video zetu kwa utendaji wetu, utaona zikiwa zimekamilika, zikiwa zinaanzwa. Hata hapa nilipokuambia, nimekwambia niko jijini Mbeya, nimekuja kwa ajili ya kazi hizo kutoka Arusha. Lakini Dar es Salaam pia tupo kuanzia mwaka jana tuko baadhi ya mitaa. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Na kuna baadhi ya vitu tumeanza kuvifanya kwenye mambo ya finishing za rangi na nini, tumeanza kuingia kwenye kutumia mashine, kazi nzuri. Tumie tena mamikono, tunatumia mashine ambazo tutakuonyesha kipindi kingine. Mungu akubariki sana wewe mtazamaji, mfuatiliaji wa Vitalis Online TV. Lakini kuna hatua za kufanya kwenye msingi pale kwa baada, maana mtu mwingine anasema nyumba ni msingi. Mimi kama mimi nataka nikwambie nyumba sio msingi. Msingi ni hatua nyingine. Msingi, nyumba ni msingi kweli, lakini hatua kama ya tatu au ya nne. Nisikilize vizuri. Nyumba ni plani, hata kama hajachora ramani. Nyumba ni plani kutoka kwenye kichwa cha mtu, kwa maana ya architecture, kwa maana ya mchoraji wa nyumba. Kwa hiyo ramani. Nyumba inaanzia kwenye kichwa cha mtu, maana yake ni plani, inakuja kwenye karatasi, inafanya sketch. Baada ya hapo kufanya sketch ndio inawekwa vipimo na kamilika, ni hatua ya tatu. Toka hiyo tena sasa ndio inachukuliwa ile karatasi au ramani, tunaenda site kufanya profile ya ramani, tunasichora, tunaiseti nyumba, tunaichora. Alafu kisha ndio ichimbwe, ndio ijengwe huo msingi. Kwa maana yake ni hatua nyingi sana. Nadhani umenielewa mtu wa Mungu. Karibu sana. Utapata faida, maana kuna watu wanasoma civil engineering, wanatoka muda kwenye diploma, watu wanatoka cheti VETA, lakini wanakuja mara nyingi mmekopa na vijana wengi site wanaofanya, yani wako kama field kupitia mimi site. Kuna mwingine anakuta anajua height ya ground floor mpaka first floor, unakuta mtu hajui jinsi ya kugawanya ngazi apate ngazi.
Lakini mimi namfundisha kwamba ngazi inagawanywa hivi, unapata step kadhaa ambazo hazijalala, hazijasimama sana wala haijalala sana. Na unakuta sasa hata mchoro labda umesimamishwa ngazi. Maana siku zote mchoro ukishakuwa na ngazi step 8 za kukanyaga au step 9, mara nyingi inakuwa bado ngazi imesimama. Na mtu unapoishi kama ni gorofa, miaka inaenda, unafika mahali unakuwa unashindwa kupanda gorofani, miguu inachoka. Kwa hiyo ngazi ambayo inaweza ikalala vizuri, unaongeza height ya slabu ndani kwa ndani kwa hiyo slabu, kwa maana hapo unaenda unapata kama step 10, zisipungue step 10, 11, ngazi inalala vizuri sana. Nimekuwa mengine kuta mchoro afu mimi huwa najiongeza naibadilisha eneo la ngazi. Unamshauri mteja anakuelewa. Basi Mungu akubariki. Hapa huyu ni Vitalis Online TV ambaye ndiye mkurugenzi mwenyewe. Ukiona t-shirt watu wanavaa Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na mikoa mbalimbali, Tanga. Kote nilikofanya kazi nimekuwa nikiprint t-shirt. Na kwa kweli tumekuwa tukibeba vijana wengi sana, na imekuwa ni sehemu ya kupatikana vibarua kupitia mimi Vitalis, nayepewa vibarua na mimi napewa kazi na matajiri wangu. Nashukuru na wateja wazuri waaminifu, kwa sababu hata mimi ni mwaminifu na Mungu amenipa matajiri waaminifu ni wengi sana. Sijapata changamoto za kudhulumiwa na matajiri wangu, ni miaka mingi. Hivyo vijana pia wanataka kujifunza. Mimi ni fundi uwashi, kwa maana ya fundi masonry. Kwa hiyo mtu anataka kujifunza, nafundisha kuanzia kuseti nyumba, kufanya makadirio na kuijenga, napiga plaster na skimming, nafanya vitu kwenye nyumba, vitu karibia vyote. Amen. Karibu sana, usiteseke na mafundi wanaobahatisha kazi. Hizi hidden roof ukiingia mtandaoni hapo utaona nimezijenga nyingi nyingi. Shajenga mahali wanaofahamu wengine pale Dar es Salaam karibu na uwanja wa Simba nimejenga. Nyumba ziko pale karibia, sio karibia, ni 11 na bado kuna nyumba kama 7 za kuongeza. Ni za hidden roof. Na mwaka unaenda watatu, hazijawahi kuvuja hata moja. Na sijawahi kuweka gundi yoyote. Japo sasa kuna gundi zimetokea, hata mtandao ukiingia kwenye akaunti yangu utaona kuna nyumba ambazo tumetiwa mara nyingi tukaenda kuzirekebisha Dar es Salaam pale Mikocheni, nenda kurekebisha maeneo ya Kraus, nimeitoa nyumba Arusha Usarifa 2 mahali kule, nimeitoa nyumba maeneo ya Ngaramtoni Arusha pale, nimeitoa nyumba Dodoma 2, nyingi na zimekuwa safi kwa sababu kuna jinsi kule pembeni kabla ya kuacha concrete gutter mle, lakini pia concrete gutter inatakiwa iwe na slope nzuri, kwa maana ya mteremko mzuri na floor yake iwe imenyoka vizuri, alafu unakuwa unaiweka neru nzuri, na kule pembeni unaweka zege ambayo ina waya mesh au ile chicken nani waya ya kuku kule mwisho wa bati. Kwa hiyo unapokuwa ikiwa mbichi unaichapia, unaiweka neru yenye waterproof, nyumba haivuji. Kwa hiyo usiteseke. Wengine wanasema wamechukia nyumba kabisa za hidden roof kwa sababu wanavyosumbuliwa na mafundi. Njoo Vitalis, hutajuta. Hutajuta, utafurahi. Nadhani kwa hapo umenielewa. Na tunachora ramani za aina zote. Tunafanya suala la aina yote linalohusiana na ujenzi wa nyumba, fence, kufanya pavement. Maana ninaposema ujenzi wa nyumba maana yake nimecombine vitu vyote. Kuanzia pavement, tiles, rangi, kuseti nyumba, kuchora, kujenga, hutahangaika popote. Namba zangu za simu ziko kwenye mtandao huo, mitandao ya kijamii ambao Airtel ni 0788 60 42 37 na Voda ni 0762 60 42 37. Karibu sana Vitalis, ufurahishwe na ujenzi ulio bora.
Sawa mtaalamu, mambo mengi nimeyasikia na nimejifunza. Sasa kuna swali moja ambalo mimi nataka niweze kukuuliza ambalo pia linanitatiza sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mmoja ya watu ambao nahitaji kujenga na bado nataka nyumba yangu iwe katika muonekano mzuri kabisa. Nikija kwenye swala zima la msingi, tunasema msingi ndo kila kitu. Lakini kumsingi kuna wengine wananiambia ni bora nitumie mawe yale tunayazungumzia, mawe yenyewe ambayo yanaweza kuchukuliwa milimani kule, yale mawe yenyewe nikizungumzia mawe. Lakini kuna wengine wanasema ni bora nitumie tu tofali kwa ajili ya kujengea msingi. Ila kuna wengine wanasema msingi uendapo kiuchimba kwenda chini ukiwa mrefu ni mzuri zaidi kuliko na msingi ukiwa mfupi. Sasa hapo sijajua utofauti huko wapi, labda na kipi ni bora kati ya hivi ambavyo nimevizungumza. Je, nikitumia msingi wa mawe ndo bora zaidi, au nikitumia msingi wa tofali ndio bora zaidi, au msingi wangu pia ukiwa mrefu kwenda chini ni bora zaidi, au ukiwa mfupi kidogo ni bora zaidi? Kipi ni bora kati ya hivyo ambavyo nimekwambia?
Ninashukuru mtaalamu Kiongozi wangu, director wangu, ninashukuru kwa swali lako zuri, maana limekuwa likitaabisha watu wengi. Ninachokuambia hivi leo usiku, tuseme jana kwa mkia leo, kuna rafiki yangu pia alinipigia simu na kazi yake anataka afanyiwe, lakini ushauri mwingi nilianza naye kwenye ile eneo kwa maana ya site. Lakini pia amekutana na mafundi hivyo hivyo, wanamwambia ni lazima watumie foundation ya mawe. Na mazingira pale alipo mawe yanasumbua. Akaniambia, wameniambia ni lazima mawe. Nikamwambia mawe hapa ndio sasa takiwa nisikize vizuri hata wewe kama mtaalamu, na pia unaponisikiza vizuri ni bora sana, na hata watazamaji wanaotazama video hii waelewe vizuri, wajifunze. Kuna vitu vingine watu wamekopi kama tamaduni, sio elimu. Hapa nilipo nina mipaka ya elimu ya huu ujenzi, lakini kuna walioko juu yangu na kuna walioko chini yangu. Nadhani hapo unanielewa ninapozungumza, kwa maana ya elimu au ujuzi, kiwango cha ujuzi. Nikamuuliza yule bwana swali moja tu, akashindwa kunijibu. Nikamuuliza kama mawe tunazungumzia kwanza hapa, ni kuombea, kuna vitu viwili. Kuna mawe kwenye msingi, kwa maana msingi ndio uliochimbwa kwa ajili kama mzizi wa hiyo nyumba, yaani kama ndio shimo ambalo linakuwa ni sehemu ya kuweka mzizi wa nyumba, kwa maana ya ile foundation, kwa maana ya tofali au mawe. Ni kama umechimba shimo uteshe mti, ndio inakuwa hivyo. Sasa hapa ndio panaposumbua watu wengi kupambanua. Siku zote unapochimba, unaposeti nyumba ukachimba msingi, elimu ya mawe mara nyingi yako kwenye yani katika lile jamvi. Jamvi, unaposema jamvi maana yake ni ndani ile nyumba ambayo mzunguko wote wa pembeni tumesha ujenga. Kwa hiyo msingi uko nje na ndani ya nyumba kuna misingi iliyopita mle iliyokata partition za vyumba. Kwa hiyo pale sasa kutapita beam, maana chuma round beam itapita humo wakati wa kumimina ile jamvi. Hata kama haina jamvi lakini lazima ifungue ule mkanda ambao unahusiana na mbao na kokoto na mchanga na sementi na nondo. Inatoka kitu inaitwa round beam. Kwa hiyo kama ni round beam ile ndio kuja baadaye kuja kubeba msingi, lakini ninachokizungumza sasa mle ndani ile jamvi ile ndio inaweza kufanyika baada ya ujenzi, nyumba imeshapanda au kamimina jamvi lote kabisa ikakamilika. Sasa yale mawe huwa yanatumika hapa ndani. Kama sio mawe, unatumia hata kifusi chenye mawe. Hapo tunatumia hata kwenye magodown, kama hapo basi hapo najenga ile godown ndio tutafanya hivyo, sio mawe. Lakini yale mawe huwa yanakaa kwenye jamvi, hayakai chini ya msingi. Nikamjibu yule bwana nikamwambia, huyu anayekushawishi na anayekulazimisha kwamba ni lazima weke mawe, muulize swali kwamba hao waliosoma vyuo vikuu, waliosoma engineering waulize, yani awaulize kwamba waliosoma civil engineering awaulize kwamba, na ukija kwenye issue ya wakandarasi wote awaulize kwamba je, kuna gorofa inajengwaga mjini au popote ikawekwa kwenye msingi? Yaani nazungumzia foundation. Nazungumzia foundation kwa maana ya ule msingi pale nyumba inaposimamia. Kuna mawe yanakuwa kwenye gorofa? Akaniambia kwa hiyo haiwekwagi. Nikamwambia gorofa haiwekwi mawe kwenye msingi, bali inawekwa ndani ya zile partition, kwa maana ya zile room. Alafu kisha ndio zege ije ipite juu, kwa sababu inaimarishwa ile jamvi, baadaye kuta zinakuja kusimama kwenye. Lakini mawe hayawekwi kwenye msingi kwa sababu kitaalamu haya yanacheza. Fika hata tetemeko, mawe kama hajakazwa vizuri yanacheza. Lakini nikampa option nikamwambia hivi, mimi nakuongezea maarifa sasa kwamba kwa nini hata mimi natumiaga mawe kwenye msingi. Ardhi nzuri nyekundu, ardhi nzuri ambayo haina magadi, haina chumvi, haina ulazima wa kuweka mawe. Nikamtajia mahali ambapo nishaenda kufanya kazi baadhi ya mikoa. Nikamwambia mfano tu, nikamwambia Arusha kule kuelekea sehemu moja Karatu. Nikamwambia kuna maeneo wanaita Mto wa Mbu. Yale maeneo kuna magadi magadi na chumvi nyingi sana. Kwa hiyo tofali huwa inaliwa mapema. Kwa hiyo wanatumia msingi kujengea mawe kwa sababu mawe kidogo yanastahimili fungus. Kwamba mawe yanapanda, unajenga msingi wote unakamilika, kisha unakuja kuseti tofali juu ya mawe. Lakini sio kwamba wanapenda, inawalazimu. Lakini si kwamba kila mahali lazima ujenge na mawe, hapana. Sisi tunatumia vifusi ndani ya nyumba kumiminia ile zege ya ndani. Kwenye msingi tunatumia kifusi chenye mawe, tunashindilia kama ni compactor, kama ni roller machine, tunashindilia, tunafanya, tunajenga nyumba. Kwa hiyo kwa hata wewe swali lako uliniuliza, hakuna ulazima wa kuweka mawe kwenye msingi.
Tunaweka msingi mawe mahali penye tindiga, mahali penye maji maji, penye unyevu unyevu mbaya. Ndio tunatumia mawe kwa maana ya kukomaza ule msingi, kama kipindi cha mvua pasiwe panacheza. Lakini mawe kitaalamu hayafai kuwekwa kwenye msingi, hasa hususani nyumba ikiwa inaenda juu ni ndefu, kwa sababu inakuwa imekaa mahali ambapo pana tikisiko, hata kama ukijaza udongo na nini ni uongo tu. Kwa hiyo mimi ninachokuambia, kama swali lako umenielewa, lakini nimekufungua kidogo kwamba hakuna ulazima kuweka mawe kwenye msingi, bali mawe yanawekwa kwenye ile jamvi, na pale hata mawe hayana lazima kuwekwa kwenye jamvi. Kwa siku zinavyozidi kwenda tunapozidi kupata maarifa, tuna mimina jamvi kupitia vifusi, tunashindilia, napitisha round beam zako za na unafunga mbao zako, unamimina zege, inakuwa ni uwanja ule useti, nyumba inaenda juu. Kwa hiyo skirting au kwa maana ya round beam ndio ina umuhimu, sababu ile ndio inashika nyumba chini, ikitokea crack kidogo inakutana na beam, na round beam haiendi popote. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nimekuta nyumba nyingi tumeshabomoa bomoa nyumba nyingi hapo tumejenga hata watu wa zamani wazungu nini nini kwenye mataasisi, kwenye mashirika kule, nimekuta sehemu nyingi sana. Unakuta nyumba imejengwa na wazungu enzi hizo, round beam kwa maana ile beam ile lenta, wanaongea na Kiswahili kwamba lenta ya chini, round beam ya msingi unakuta ipo, lakini ukienda juu kwenye nyumba kama ardhi ni nzuri, ile ring beam haijazunguka kote, wameweka tu kwa sehemu za maboto, maana bottom maana dirisha na milango barazani, tumeweka tu bottom akaweka chuma, lakini sehemu yote unakuta tu hakuna chuma. Kwa maana hiyo ni muhimu sana sana kujifunza hivi vitu. Unaweza ukaingizwa hasara nyingi na mtu ambaye hajui kazi, amekopi tu kwa mtu ambaye ni fundi wake anafundisha kazi, na huyo fundi naye anakutana na mapungufu, naye hajakaa vizuri. Sisi tunapoongea Vitalis Ujenzi, nimekaa kwenye mataasisi, kwenye makampuni mengi kwenye swala la ujenzi. Haijatosha pia hata kipindi cha Mheshimiwa hayati mzee wangu Magufuli, ni wale mafundi ambao tulichukuliwa katika kila manispaa, na mimi ni mmojawapo. Ile mwaka 2017 awamu ya kwanza kabisa tulipelekwa kupigwa msasa kwa maana ya kozi kwenye vyuo vya VETA. Nilifanya mimi kwa pale Arusha, nilifanya nane nane mafundisho, elimu tukafundishwa, au tukaondoka hapo tukaenda tukajifunza, tukapelekwa kwenye vitendo Oljoro kule, ambao ni wenyeji wa kule wanapafahamu. Mwalimu mkuu pale alitupokea, kila mtu alichokuwa na uwezo nacho kwa kwenye fomu yako hicho kijaza lazima ukafanya kwa kitendo, kwa vitendo kule. Kama ulisema unaweza kuseti nyumba unampeleka, unaweza vyovyote. Kama sasa mimi ni mason, unaenda kufanya kile ambacho umekijaza kwenye fomu. Na nilipata grade nzuri kabisa. Kwa hiyo ni bado haijatosha, nilisoma masomo yangu ya nje kwa walimu ya kufanya mambo ya makadirio, kupata material kwenye jengo la aina yoyote. Hayo yote nina uzoefu nayo. Kwa hiyo hata wateja wangu mimi hawasumbukagi, nawapa mwongozo mapema mapema tu kabla hatujaanza kazi. Anapata makadirio ya labor charge, anapata makadirio ya material. Kwa hiyo Vitalis Ujenzi, ndio maana nakwambia ukifika Vitalis Ujenzi hutajuta. Uaminifu ndio usiseme, sisi hatugusi mali ya mteja. Tunakula halali yetu tuliopatana, na tuna option. Nadhani nikuweke pia hapo kidogo nikukumbushe kwamba kuna mapatano ya moja kwa moja ya kimkakati kwamba unakabidhiwa jengo, material tunanunua sisi wenyewe kila kitu, tuna uwezo wa kufanya mahesabu na kukabidhi nyumba. Lakini pia kuna option B kwamba sisi tunapatana kazi, mimi na wewe na timu yangu, tukisha kumalizana wewe unaniletea tu material, mimi unanipa tu hela yangu ya labor charge. Sasa pale mapatano unanipa kwa awamu ngapi kwenye huo msimu ambao tunafanya kazi, au unanilipa kwa muda gani nikitaji. Kwa hiyo yote hayo yako sawa. Na tukaenda kazi kama ni ndogo hivyo tunaenda tukachukua taila hata kama ni kwa awamu ambapo tunapatana mimi na wewe. Kwa hiyo usiogope kwamba hawa watu siwezi kuwapa kazi ndogo ndogo, tunafanya kazi ndogo. Kwa namna nyingine nikwambie, mimi mwaka 2008 ndio mwaka wangu wa kwanza kujenga gorofa ya bosi mmoja pale Arusha, mgeni tena. Aliunganishwa na mimi na yeye tulikutanishwa na mtu mmoja ambaye ni mteja wangu pia. Ninajifunza kwamba sidharau kazi kwa sababu ni mtu wa imani, najua kwamba Mungu anamuinua mtu kutoka kwenye vidogo kwenda kwenye vikubwa. Nilijenga tu, kulikuwa kuna mahali kulikuwa kuna kongamano nikanisha. Nilijenga vyoo, nilipewa muda wa siku, zilikuwa siku sita. Nijenge vyoo na mabafu yakamilika, kuna kongamano kubwa sana, watu kutoka mpaka Ulaya. Lakini nikafanya vile vitu kwa muda vyote mpaka nimekamilisha siku ya 4 usiku, tumefanya kazi mpaka usiku. Kwa yule baba akanipenda, ikatokea kazi ya gorofa ya kwake anayoishi nikapewa, nikaifanya nayo kwa muda mfupi sana. Kwa ndo hivyo nikaenda mbele mpaka leo. Kwa nina uzoefu wa kufanya kazi kwa Kwamba siachi kazi ndogo, kazi ndogo huleta kubwa. Kwa hiyo usije ukaogopa kwamba Vitalis Ujenzi siwezi kuwaita. Sisi tunafika mkoa wowote, ni kwa mapatano tu, na tunafanya kazi mahali popote, ukitaka usiku na mchana, si kazi tunafanya, maana tumepewa hii neema na Bwana na ufahamu. Wale ambao wanasoma Biblia, kitabu cha Kutoka 31 inasema tumejazwa roho ya maarifa, ujuzi na ufundi stadi na hekima. Kwa hiyo Mungu aliweka hicho kitu ndani yangu, na timu hii ni nzuri, maana wengi ni wacha Mungu. Ubarikiwe sana ambao angalia video hii na usikate tamaa. Lakini pia kuna ushauri kwa tunatoa, kama unataka kujenga hela yako na kusanya kidogo kidogo, tunatoa pia na ushauri, kwa sababu pia tuko kwenye hali ya imani ya kujua kwamba unamshindaje pia ibilisi. Unatafuta hela yako kidogo, unaenda kwenye hardware kubwa, kama ni mkoa ambao unatambulika, ni mkoa unatambulika, unafanya deposit pale kila wakati, kila wakati, kila wakati. Kama ni tofali unalipia, kama umeshapewa mwongozo, umeshapewa makadirio, unalipa kidogo kidogo tofali, mara sementi, mara nondo. Unajua siku kila site unaenda kama bosi mkubwa sana, tunashangaa kumbe umewekeza. Kwa hiyo pia ni ushauri na utoke katika kifungo ambacho kifungo ambao unataka usubiri pesa nyingi. Usubiri pesa nyingi.